Tutaweka mkataba kati ya wananchi, sio mkataba wa mchezo. Tutaandika, nitanunua mimi madaftari kaunta buku, tutaandika kimoja baada ya kingine mnachotaka kitokee. Kwa nyinyi ndio mkatutume, nyinyi ndio mabosi wetu. Kwa yale mtakayoyasema, tunataka zianze barabara, tutaweka cha kwanza barabara, kituo cha afya, kituo cha afya, shule tutaandika, mikopo kwa kina mama tutaandika, kadha wa kadha, mambo yote tutaweka, tutayaorodhesha. Shiko na daraja gani lipitiki, mtaa gani haupitiki mvua zikinyesha, tutaandika kila mahali, mtaa kwa mtaa. Tukishaandika yale, diwani atasaini kwa niaba yenu, ataweka signature mbele yenu kwenye mkutano, na tutarudia kuyasoma. Haya ndio mnayataka tuanze nayo kwa miaka 5, ndio kile kitabu tutakiweka kwa mwenyekiti, bosi huyo wakati, na yeye mwenyewe atakuwa anafuatilia, ndio mwenye chama huyo kwenye kata hii, si ndio? Ndio. Eh? Ndio. Kwa hiyo tutakuwa na tiki jambo moja baada ya moja, hili tumefanya, hili tumelifanya, hili bado, kwa nini? Kwa tuseme halijakamilika kwa sababu gani? Kama tutoe maelezo, diwani kama tutoe maelezo. Kwa tutajenga utaratibu, diwani jenga utaratibu, kila miezi 3, kila kota ya mwaka unaita mkutano mkubwa wa kata, utoe maelezo ya wananchi kwa wananchi. Kazi mlionituma, kazi hii imefanya, imefikia hii, hii tumelikamilisha, wananchi watakupigia makofi, wanaweka vema. Hapo vipi? Hiyo ndio staili ninayotaka kuifanya mimi kwenye jimbo la Mbeya mjini. Mambo ya bla bla sitaki. Tunayo mambo mengi ya kufanya, tunao ubunifu mwingi wa kufanya. Nataka kila mtu kwenye jimbo la Mbeya mjini afurahie maisha. Imeenda hiyo eh? Mtatiki.